Ni siku nyingine tena ya Jumanne. Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu katika kipindi cha You Are What You Eat, ikiwa na maana kwamba jinsi ulivyo inatokana na unavyokula. Na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumanne tukiwa tunakuhabarisha kupitia vyakula mbalimbali unavyokula na umuhimu wake mwilini. Je, ni vyakula gani ambavyo hupaswi kula na vipi ambavyo unapaswa kula na ni kwa wakati gani basi? Na kwa wale ndugu zetu Waislamu bado wapo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni vyakula vipi ambavyo wanapaswa kula katika mfungo huu wakati wanapofuturu? Viko vyakula wanavyotakiwa kula na viko ambavyo hawatakiwi kula. Leo nakuletea vile vyakula ambavyo hawapaswi kula. Miongoni mwa vyakula hivyo ni vile ambavyo ni vya kukaanga ikiwemo chipsi, biriani, sambusa. Pia hawapaswi kula vyakula vyenye chumvi nyingi na wala vyakula vyenye sukari nyingi. Jina langu ni Felista Masai. Nimekuandalia makala hii nzuri kabisa katika You Are What You Eat. You are welcome. Unashauriwa kuepuka vyakula hivi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna aina 6 za vyakula na ulaji ambao mfungaji anashauriwa kuepuka ili kulinda afya yake wakati huu wa mfungo wa Ramadhani. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. Kuna vyakula vya kukaanga na vyakula vya mafuta mengi kama chipsi, sambusa, biriani, pilau na kadhalika. Vyakula hivi vinafaa kuepukwa kwa sababu vina calories nyingi na virutubisho vichache, hivyo kusababisha mlo uwe usio na uwiano. Hii husababisha shibe isiyo na faida na huongeza uchovu wakati wa Ramadhani kwa mfungaji. Pia mfungaji aepuke kula vyakula vilivyo na chumvi nyingi kama achari pickles, sauce, chips na kadhalika, kwa sababu chumvi hunyonya maji mwilini. Kutokana na unywaji mchache wa maji ndani ya Ramadhani, utumiaji wa chumvi nyingi unaweza kusababisha upungufu wa maji mwilini. Kitaalamu huitwa dehydration. Mfungaji pia aepuke kula vyakula na vinywaji vilivyo na sukari nyingi kama soda, pipi, vinywaji vya kuongeza nguvu. Ingawa vinaweza kukupa nguvu ya haraka, lakini vyakula hivi vina virutubisho hafifu sana visivyo na manufaa mwilini. Pendelea kutumia juisi ya matunda katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matumizi ya chai na kahawa kupita kiasi wakati wa daku ikitumika kwa wingi ni aina ya vinywaji ambavyo huchochea kiwango kikubwa cha maji na chumvi huchujwa kupitia njia ya mkojo. Hii husababisha madini, maji na chumvi ambayo vingehitajika mwilini wakati wa mchana kupotea kupitia njia ya mkojo. Mara baada ya kula chakula wakati wa futari au daku, mwili unahitaji muda wa kumeng'enya chakula. Subiri kwa takribani saa 2 baada ya kula kabla ya kulala. Kula sana kunaweza kukuletea matatizo ya kimetabolic kama kushuka au kupanda sukari katika damu na kupungukiwa maji. Kula vyakula vilivyo na fibers, ikiwa na maana ni nyuzi-nyuzi za kutosha wakati wa daku. Hivi ni vyakula vinavyopatikana katika nafaka na mbegu mbegu, mfano mtama, matunda safi, mboga za majani na mkate wa nafaka zisizokobolewa. Unashauriwa kunywa maji mengi ili kupunguza gesi inayoweza kuletwa na vyakula vilivyo na nyuzi-nyuzi. Kwa kawaida tende, maji na juisi hutumika wakati wa kufuturu. Tumia tende 3 na juisi glasi 1 ili kusaidia kurudisha sukari katika hali ya kawaida mwilini na kukupa nguvu ya haraka. Baada ya futari, kunywa maji glasi 8 kidogo kidogo kabla ya daku ili kurudisha maji mwilini. Chagua nyama zilizo na mafuta kidogo, kama ni kuku, ondoa ngozi yake na mafuta yake yanayoonekana wazi kabla ya kupika nyama za aina nyingine. Ni vyema kuoka au kuchoma vyakula badala ya kuvikaanga, na kama utalazimika kukaanga, punguza kiwango cha mafuta unayotumia. Kula taratibu na hakikisha unatafuna chakula vizuri kabla ya kumeza. Watu wengi wana tabia ya kula chakula kingi kwa haraka, hivyo kusababisha matatizo ya tumbo. Kumbuka, inachukua hadi dakika 20 kwa tumbo lako kuujulisha ubongo kuwa umeshiba. Jenga tabia ya kutembea kwa angalau dakika 30 kila siku baada ya saa 1 baada ya futari, kwani husaidia mwili kubadilisha maji na chakula ulichokula kwa faida ya mwili. Ni vizuri chakula cha futari kikawa chepesi.
Mtazamaji, kama ulivyotazama makala ya You Are What You Eat, hivyo ni miongoni mwa vyakula ambavyo hupaswi kula katika futari yako katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ulikuwa nami Felista Masai, lakini ili usipitwe na Global Breaking News unaweza ukatuma neno Global kwenda namba 15599. Hakuna usajili wowote, ni kwa wale wote ambao mnatumia mtandao wa Vodacom pekee. Lakini ili kuendelea kushuhudia exclusive interview stories za town pamoja na za nje ya Tanzania pia, download application yetu mpya kabisa ya Global Publishers ni kupitia Play Store pamoja na App Store. Ni kwa wewe ambaye unatumia simu yenye iOS pamoja na Android. Tukutane tena Jumanne ijayo. Bye bye.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.